Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 10 mpaka 17. Rimando jakura bakatish karima masaka. Neno linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 17. Anasema, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu na kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Haleluya. Kama umenielewa sema amina. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 17, utaona kisa cha Ibrahimu, namna ambavyo alipatwa akajikuta huko kwenye njaa, akaamua kumchukua mkewe wakaelekea Misri kwenda kutafuta chakula. Lakini maandiko yanasema kwamba Ibrahimu aliogopa kuuawa kwa sababu ya uzuri wa mkewe. Na ukisoma vizuri maandiko, Ibrahimu hakutaka kuonekana kidume mbele ya mkewe. Aliona ni bora aishi. Haleluya. Aliona ni bora mwanamke wamchukue tu, lakini yeye afanye nini? Aishi. Kwa kitu ambacho kilifanyika kwa Ibrahimu ni kwamba alimwambia mke wake, bana, tukifika kwa Farao, wewe naomba ujiseme kwamba wewe ni dada yangu, usiseme wewe ni mke wangu, maana ukisema wewe ni mke wangu wataniua. Kwa ni bora useme wewe ni dada yangu ili mimi niendelee kuishi kwa ajili yako. Wakapatana. Walivyofika kweli, kwa sababu ya uzuri wa mkewe, wale wakuu wa Farao wakamwona yule mwanamke. Na wafalme zamani bana, mwanamke wote mzuri alikuwa ni wa mfalme. Kila kitu kizuri ni cha mfalme. Kwa hiyo kweli walivyomuona Sara, kipindi hicho anaitwa Sarai, wakaenda wakamuona uzuri wake, wakapeleka taarifa kwa mfalme, wakaagizwa nendeni kamlete. Walivyoenda wakamuuliza Ibrahimu, huyu ni nani yako? Jamaa akasema ni dada yangu. Mfalme wa Misri akampa hisani, akamtendea hisani jamaa, akampa mali nyingi na fedha nyingi sana. Basi Farao akiwa bado, Farao akamchukua mke wa nani? Wa Ibrahimu. Kabla hajatekeleza adhima yake, maandiko yanasema ya kwamba Bwana akampiga Farao kwa ajili wa Ibrahimu. Nini ninachotaka kusema? Mungu yeye ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, yeye ndiye anaye uwezo wa kulinda mkeo, yeye ndiye anao uwezo wa kumlinda mumeo. Hakuna namna wewe unaweza ukamlinda mkeo, hakuna namna wewe unaweza ukamlinda mumeo. Wivu ni muhimu kwa mke, wivu ni muhimu kwa mume, maana ni sehemu ya upendo, lakini isikufanye mpaka ukashindwa kuishi ukafa kwa depression, my friend. Ukifa kwa depression kwa sababu ya huyo mume, ukifa kwa depression kwa sababu ya huyo mke, utakufa, yeye ataolewa ama ataoa mwingine, wewe utaondoka. Ibrahimu alikuwa na akili, akasema nikimpambania huyu mwanamke kiwango cha kufa nitakufa, lakini haitamzuilia yeye kuolewa baada ya mimi kufa. Ibrahimu anaamua kumwambia mke wake, bana sikiliza, Ni mara mia nionekane bwege. Acha wewe nijieleze mbele za watu kwamba wewe ni dada yangu, na wakikuuliza waambie mimi ni kaka yako, ili mimi niishi kwa ajili yako. Inataka moyo. Bwana asifiwe. Kidume kikaamua kumwacha mkewe, mwanamke akachukuliwa. Fundisho ambalo nataka uliangalia hapa ni kwamba ndoa inalindwa na Mungu. Ndoa inalindwa na Mungu. Usijaribu kuyamudu maisha ya ndoa kwa nguvu zako. Ndoa yupo aliyeianzisha. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Kama Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa, changamoto za ndoa usijaribu kuzisofu kwa akili yako. Utajikuta unapita kwenye changamoto ya afya ya akili, depression na misongo ya mawazo ya kipuuzi. Wewe unapoona humuelewi huyo mwanaume, unapoona humuelewi huyo mwanamke, rudi magotini, mwambie Bwana, sikiliza, wewe ndio unajua mambo ya ndoa kwa sababu ndoa ilianzia kwako. Mwambie yeye atafiksi, lakini usijaribu kufiksi kwa akili yako. Ibrahimu alikuwa na akili sana, na Ibrahimu alijua mkewe atalindwa na Bwana. Sasa swala la wewe kulindiwa mkeo pia na kulindiwa mume wako linategemeana na ukubwa wako katika ulimwengu wa roho na mahusiano yako na Mungu. Na ndio maana Ibrahimu kabla Farao kabla hajamkusa mke wa Ibrahimu, Mungu anainuka anampiga Farao. Arapakatashkaramashaka. Lakini hebu angalia ndoa za watu sasa hivi. Ukiona mkeo hatulii, manake angalia wewe mahusiano yako na Mungu yakoje. Ukiona mumeo hatulii, angalia mahusiano yako wewe na Mungu. Ukiimarisha mahusiano yako na Mungu vizuri, unachokionea wivu wewe, Mungu atakionea wivu pia. Manake vita yako itakuwa vita ya Mungu. Mke wako akichukuliwa, Mungu atapata wivu sana kuliko wewe ambavyo unaweza ukapata wivu. Wakati Ibrahimu haoni kama ana wivu wala hajihusishi, Mungu anapata wivu kwa ajili ya Ibrahimu. Hii inaitwa kinga. Ibrahimu kamkana mke wake. Lakini licha kwamba Ibrahimu kamkana mke wake, na ni kweli of course alikuwa ni dada yake kwa sababu alioa ni wanaita binamu. Lakini ilikuwa sio sababu ya yeye kutangaza kwamba yule ni dada yake. Mungu anainua vita kwa ajili ya nani? Licha kwamba Ibrahimu alikuwa amesharuhusu. Sio kama tunaelewana hapa. Ninasema hivi, ukikua kuna muda Mungu atapigana vita yako hata kabla ya wewe kujua kama kuna vita. Yaani Mungu atakupigania kwa sababu ya ukubwa wako. Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakupigania kabla wewe hujaomba.